Uaminifu. Kitabu cha Yoshua sura ya pili mstari wa 12. Yoshua sura ya pili mstari wa 12. Yoshua sura ya pili mstari wa 12. Fungua Biblia. Yoshua sura ya pili mstari wa 12. Maandiko yanasema, basi sasa nawasihi, niapieni kwa Bwana, niapieni kwa Bwana, kwa kuwa nimewatendea hisani, au nimewatendea wema, nimewatendea ukarimu, nimewatendea mambo mazuri, nimewatendea hisani. Niapieni kwa Bwana kwa kuwa nimewatendea hisani, ya kwamba ninyi nanyi mtaitendea hisani nyumba ya baba yangu. Tena nipeni alama ya uaminifu. Tuendelee. Ya kwamba mtawaponya hai baba yangu na mama yangu. Tafadhali usisahau ya maneno. Ya kwamba mtawaponya hai baba yangu. Subiri kidogo. Niapieni na nipeni alama ya nini? Ya uaminifu. Alama ya uaminifu nipeni mimi. Lakini hata wale ambao hawapo hapa, ili mradi wanahusika na mimi, baba yangu na mama yangu ambao hawapo hapa kwenye makubaliano yangu na ninyi. Huyu ni Rahabu, alikuwa anaongea na wapelelezi wa Israeli baada ya kuwa amewaficha walipokuwa wanatafutwa na askari wa mji wa Yeriko. Walikuwa askari wamejua kuna wapelelezi wameingia kwenye mji wao, wakawatafuta nyumba zote. Rahabu akawaficha darini. Baada ya akasema hawapo hapa, hakuna. Wakaondoka wale askari, wale wapelelezi wakapona. Walipopona, baada ya wale kuondoka, akawashusha akawaambia maneno haya ya kwamba kwa kuwa nimewatendea hisani, ninaomba na mimi mnitendee hisani. Nipeni alama ya uaminifu. Nipeni mimi Rahabu kwanza alama ya uaminifu. Nipeni mimi Rahabu kwanza alama ya uaminifu. Lakini mbili, na baba yangu na mama yangu, ya kwamba mtawaacha hai, hamtawagusa, hamtawadhuru. Baba yangu na mama yangu, ya kwamba hamtawadhuru. Na ndugu zangu, ndugu zangu, sema wazazi, sema kwa sauti wazazi. Hii mvua haipaswi kuzidi sauti, sema wazazi. Alianza na wazazi. Hakuishia hapo, akasema ndugu zangu wanaume na wanawake. Na vitu vyote walivyo navyo, na kutuokoa roho zetu na kufa. Tunakwenda sawa sawa. Neno nataka ulishike sana kwenye mistari ni alama ya uaminifu. Tuendelee. Wale wanaume wakamwambia, uhai wetu badala ya uhai wenu. Hicho ni kiapo ya kwamba kama tusipozingatia Mungu na atuue, uhai wetu badala ya uhai wenu. Ikiwa amuitangaze habari ya shughuli yetu hii, kisha itakuwa wakati Bwana atakapotupa nchi hii, tutakutendea hisani na uaminifu. Ndipo akawashusha kwa kamba dirishani, maana nyumba yake ilikuwa katika ukuta wa mji, naye alikaa ukutani. Akawaambia, enendeni zenu mlimani, wale wanaowafuatia wasije wakawapata, mkajifiche huko siku tatu, hata hao watu wanaowafuatia watakaporudi, kisha enendeni zenu. Wale wanaume wakamwambia, sisi tunataka tusiwe na hatia kwa ajili ya kiapo hiki ulichotuapisha. Angalia, tutakapoingia katika nchi hii, funga kamba hii nyekundu. Sema kamba hii nyekundu. Si kwa bahati mbaya, funga kamba hii nyekundu. Hii kamba nyekundu si bahati mbaya, ni alama ya agano, ni alama ya damu katika agano jipya. Funga kamba hii nyekundu ili sisi tutakapopita kuharibu, sisi tutakapopita na mapigo, sisi tutakapopita kuwalipa waovu wa mji mambo mabaya, ninyi hamtakuwa miongoni mwao. Tutakuwa tukiangalia ile kamba nyekundu, wote walioko kwenye ile nchi hatugusi, wote walioko kwenye ule mji hatuwagusi. Sio kwa sababu hatuwezi kuingia, sio kwa sababu Ni wenzetu sana, sio kwa sababu ndugu zako wanakufahamu, sio kwa sababu mama yako na baba yako walikuwepo wakati unakubaliana haya, ila kwa sababu yako wewe mmoja, baba yako na mama yako hawatakufa. Kwa sababu yako mmoja, kaka zako na dada zako hawatakufa. Maana yake kuna level kwenye ulimwengu wa roho ambapo mwanadamu mmoja anaweza kuingia mkataba na Mungu aliye hai kwa ajili ya familia yake, kwa ajili ya watu wa nyumba yake, kwa ajili ya vyote walivyo navyo. Rahabu mmoja aliingia mkataba na jeshi la Mungu, watu wa Mungu ambao Mungu aliwaambia wauangamize mji wa Yeriko. Walipofika, kwa sababu ya Rahabu mmoja aliyepata haki, aliyepewa neema na Mungu, wenzake wote wasiojua kinachoendelea, ili mradi muda wote walipotii kumsikiliza Rahabu walikuwa salama. Wakaweka alama nyekundu. Haikuwa bahati mbaya hiyo rangi. Alama nyekundu ni ishara ya damu katika Agano Jipya. Maana yake kuna damu ya Yesu ambayo ni alama kati yako na yeye. Alama hii inakupa uhalali wa wewe kuwa salama mwaka huu katika jina la Yesu. Alama hii inakupa uhakika wa kuwa salama, sio wewe tu, bali pamoja na wazazi wako kama wako hai, ndugu zako wote, kaka zako na dada zako wote, pamoja na kila kitu, wanyama, mali, biashara, kila shughuli, chochote ambacho kinaharibu vitu vya wengine, kinaharibu mifumo ya dunia hii mwaka 2021, hakitakuwa na sauti katika jina la Yesu. Kwa nini? Kuna alama ya uaminifu. Ukiendelea kusoma hiyo habari utaona walipoingia wapelelezi, kila nyumba isiyokuwa na alama ya uaminifu walikuwa wanaiangamiza. Hata kama ni katoto kachanga, nihurumie, hakuna. Ndivyo ilivyo. Siku tunazoishi ni siku za mwisho. Mungu anaruhusu malaika wale wa ufunuo waanze kumwaga vile vitasa. Mapigo ya Mungu ya ufunuo yameanza. Haya magonjwa mnayoona hayana dawa, watu wanajifungia, hawezi kufanya ibada, yatazidi kuwepo na yanazidi kuongezeka. Nikupe mfano, corona hii mnayoiona hii iliyopita ni part 1, bado mbili. Kuna corona part 2 na part 3 zinakuja. Ya pili itakuwa mbaya kuliko hii ya kwanza, na ya tatu itakuwa mbaya zaidi kuliko mbili za kwanza. Haya maneno ya tunze yatatokea, sio kwa sababu ni unabii mzuri, ila yatatokea kwa sababu ni wakati wake. Nikwambie, kama ulikuwa unafikiri kwamba dunia itakuja kurudi kwenye yale maisha mazuri ambayo magonjwa hakuna, watu wanaishi, sahau. Kuanzia mwaka 2020, ile ilikuwa ni namba maalum kwenye ulimwengu wa roho. Ni hukumu ya Mungu inaanza mpaka Yesu ajapo. Yale mambo yaliyoandikwa kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 24 ya kwamba kutakuwa na dhiki ambayo haijawahi kuwepo tangu dunia imeanza. Hakutakuwa na dhiki kama hiyo, ndio tumeanza hayo majira. Lakini Yesu alisema kitu cha pekee, akasema lakini ninyi myaonayo hapo, changamkeni, sio sikitikeni, sio lieni, sio changanyikiweni. Yesu alisema myaonapo hayo sio mazuri, ni mabaya, ni uharibifu, lakini myaonapo hayo changamkeni. Hauwezi ukachangamka katikati ya kitu kinachokutaka kuwa. Hauwezi kuchangamka katikati ya umaskini. Hauwezi kuchangamka wakati biashara zote zinakufa na kwako ikiwemo. Yesu aliposema changamkeni, maana yake kuna mpango wa ufalme ambao una lengo na kuna ajenda ya kiungu ya kutuepusha na mapigo na hatari na vurugu ambazo zitaendelea kutokea. Magonjwa yatakuja, wengine wakipeana mikono wanakufa, wewe ukipewa mkono na aliyekufa ufi. Nisikilize, nakwambia kabisa, sheria za ulimwengu wa mwili hazitakuwa na sauti juu ya watu wa ufalme. Kuanzia mwaka 2000 nakwambia dunia imebadilika, haitarudi kwenye nafasi yake. Hakutakuwa na mwaka wenye nafuu. Kila mwaka utakuwa mgumu, kila mwaka utakuwa mbaya, lakini katikati ya hayo wenye haki watastawi, wenye haki watakwenda juu, wenye haki wataongezeka, wenye haki watakuwa heri. Nataka ujue kabisa, yani haya maneno hayapo kwa ajili ya mwaka 2021, yapo kwa ajili ya muda wote hadi Yesu anarudi. Yatunze haya maneno. Hayakuhusu mabaya yatakayotokea. Hayakuhusu hata kama wakifa ndugu zako kabisa wa damu, mradi hawamjui Yesu. Usiseme na sisi tunafuata. Usiseme mbele yao nyuma yetu. No, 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 no. Hauko katika orodha yao. Hauko miongoni mwao wasichana wenye mashaka. Hauko miongoni mwao wasichana wenye mashaka.
Bali uko miongoni mwao walio na imani ya kuziokoa roho zetu. Kitabu cha Ibrania sura ya 10 mstari wa 39. Ibrania 10:39, kwa jina la Yesu aliye hai. Neno la Mungu linasema, tuanze 38. Ibrania 10. Kwa maana mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Imani ni nini? Ni taarifa sahihi zilizotoka katika neno la Mungu zinazokupa ujasiri wa kutoishi kama wengine. Kama unachokiita imani hakina msingi katika neno, hiyo sio imani, ni matumaini. Na matumaini huwa yanafeli. Imani pekee ndio haifeli. Na huku ndiko kushinda kwa ulimwengu. Hiyo imani yetu. Imani pekee ndio inayoshinda. Huku mkivipiga vita vizuri vya imani. Waraka wa kwanza Yohana 5:4, waraka wa kwanza Yohana 5:4, waraka wa kwanza Yohana 5:4 na Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 12. Timotheo wa kwanza 6:12, vipige vita vizuri vya imani. Sasa imani ni nini? Ni taarifa sahihi katika neno zinazokupa usalama katika dunia iliyoharibika. Taarifa sahihi katika neno zinazokutenga na uharibifu unaowakuta wanadamu wengine katika dunia hii ya sasa, ili mpate kuepukana na uharibifu uliopo katika dunia hii ya sasa. Ndio maana anasema ili mpate kuepukana na uharibifu, so that you may escape the corruption that is in this world. So that you may escape the corruption that is in. Hiyo ni wa Petro wa pili 1:3-4. Ile sasa kufungua Biblia, kuna mpango wa Mungu wa kuepuka uharibifu ulioko duniani. Mungu alishajua hizi nyakati zinakuja, majira ambayo watu watakuwa wanakufa kama kuku, watu watakuwa wanaondoka kiholela duniani, watu wanakufa bila taarifa, ujui nini kinatokea, watu wanaondoka, uliosoma nao mnaanza kuhesabu kabisa, mlikuwa 60 sasa imebaki 10. Hizo zama ni hizi tunazoishi. Theluthi ya dunia itakwenda, Biblia ishasema, ni unabii. Na hata ajenda ya hao waliovumbua corona, corona ni kazi ya mikono ya mtu, lakini ni watu wanatumiwa na Bwana. Wao wana nia mbaya ya kuchuma pesa kupitia corona, lakini pia wanatimiza unabii wa mapigo ya siku za mwisho. Sasa hayatuhusu sana. Ndio maana hakuwa na mtu aliyekooa corona part 1 humu ndani. Kuna mtu ambaye alikuwa anahisi dalili za corona humu ndani kwenye kanisa la APC?
Hakuna.
Kuna mtu ambaye alikuwa anahisi mafua?
No.
Tulikuwa tunaweka ndoo kwa ajili tu ya kuheshimu serikali, lakini unao usinawe hayakuhusu. Tulikuwa tunaishi nje ya ukanda wa Ibilisi. Tulikuwa tunaishi Goshen. Na ndivyo ilivyo, sio wakati huo tu, ni wakati wote, majira yote. Ule mstari wa 39 anasema, lakini sisi hatuko miongoni mwao wasitao na wenye mashaka, bali tuko miongoni mwao walio na imani. Sema imani. Sema imani. Imani ya kuziponya roho zetu, ya kuziokoa, sio kuziokoa kwenda mbinguni, kuziokoa hata duniani zisiuawe na magonjwa, zisiuawe na wanadamu waovu, zisiuawe na Al-Qaeda, zisiuawe na ISIS, zisiuawe na vikundi vya magaidi wanaolipua makanisa au wanao wachungaji. Hatuko miongoni mwao. Sasa akasema kuna mchungaji amechinjwa, ni yeye, sio mimi. It can't happen to me. Nani anaweza akaniua? Asiyeweza kumuua Yesu hawezi kuniua mimi. Hatuko miongoni mwao wasitao na wenye mashaka, bali tuko miongoni mwao walio na imani ya kuweza kuziokoa roho zetu. Waebrania 10:39. Sasa Wakorintho, Petro wa pili sura ya kwanza. Petro, waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 3. Maandiko yanasema, lakini Mungu ametukirimia karama zilizo kuu ili kwa hizo tupate kuwa washirika wa tabia za uungu. Tuishi maisha ni wanadamu kwa nje, lakini ndani ni miungu. Ni kwa nje ni passport zinasoma, wakipiga picha unaonekana kama wengine, lakini ndani kuzimu na malango yake wanasema miungu imetujia katika maumbo ya wanadamu. Mauti na kuzimu zinasema tumesikia habari zake. Kuna hiyo plani. Kuna hiyo plani ya kiungu kabisa ya watu wa Mungu wanaishi kana kwamba ni Mungu. Wanaonesha tabia zote za Mungu. Mfano mmoja wapo kwenye church history, historia ya kanisa, kuna mtu anaitwa Yohana kipenzi cha Yesu. Aliwahi kupikwa akuiva. Haya kataba. Aliwahi kupikwa akagoma kuiva.
Kalabara.
Sio kwenye maji yanayochemka, kwenye mafuta ya moto yanapikwa, mafuta yanarukaruka, lakini muhusika haivi. Wakasema ameshindikana.
Tumchukue tukate mikono.
Marage.
Wakakata mikono na miguu, wakapeleka kisiwa kinaitwa Patmo ili afe. Waliporudi wakakuta anaandika Ufunuo wa Yohana amemaliza.
So katala brede gebasa.
Ana mikono na huu ndio ujasiri tulionao.
Arabakaza haza.
Sisi sio kama wengine.
Suprida kahangra talega.
Haya maneno hatusemi maneno yetu wenyewe. Unafikiri mimi kwa namna ya kawaida bila neno la Mungu siogopi kufa? Mimi bila neno la Mungu nafikiri siogopi wauaji. Lakini neno la Mungu linasema msiwaogope wauao mwili.
Oh.
Asingesema tuwaogope kama wanatisha kiasi hicho au hakuna mpango wa kiungu wa kuwazuia. Watesi wangu na adui zangu waliponikaribia walijikwaa wakaanguka.
Kama
Jeshi lijapojipanga kupigana nami, sitaogopa mabaya, kwa kuwa wewe Bwana u pamoja nami.
Moja.
Gongo lako na fimbo yako.
Nemfari.
Watesi wangu na adui zangu. Zaburi ya 27. Bwana nuru yangu na wokovu wangu, ni mhofu nani? Bwana ni nuru yangu na Zaburi ya 27. Alafu nasema watesi wangu na adui zangu. Sasa usiweke wanadamu tu ambao wanakuchukia, hao hawana cha kufaa. Weka magonjwa na wengine. Kwani wewe ni rafiki wa magonjwa tangu lini? Wewe ni rafiki wa kifo tangu lini? Hayo yote ambayo yanatishia wengine yanaitwa watesi wako. Alafu Biblia inasema watajikwaa, watafanyaje?
wataanguka.
Wataanguka. Haya, Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 3 na 4.
Inasema kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake,
Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa umaskini wake, kwa mateso yake, kwa kukauka kwake, kwa kutong'aa kwake, kwa utukufu wake, na wema wake mwenyewe.
na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa za thamani, ili kwamba
Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba, ili nini kitokee? Ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika, partners, partakers, wa tabia ya uungu.
kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu
Mkiokolewa na uharibifu ulioko duniani, sio mbinguni, sio ulioko duniani.
ulioko duniani kwa sababu ya tamaa.
Uharibifu ulioko duniani hauruhusi kumgusa mwenye yake, hata wewe mjinga.
Shatala.
Hakuna kinachopaswa kugusa. Ndio maana maandiko yanasema moja kati ya urithi wa Mungu kwa mtumishi wake ni kila silaha itakayofanyika isifanikiwe.
Yes.
Ila kwa sababu wewe ni mjinga, ukiona mwenzako anaumwa mafua makali, amekutwa na ugonjwa, unasema na mimi nilimgusa, nitakuwa nimeshapata. Mme wako akazini peke yake, alafu mkufe wote na ukimwi.
Hakuna.
Roho itendayo dhambi ndiyo itakayo.
Nitakufa ini mashaleda.
Lakini wewe unakufa kiholela, unakufa ameniambukiza, ameniua. Mwana wa Mungu, mwana wa mfalme aliyeko ndani yako ni mkuu. Ay. Maandiko ni mengi yanakuja na kwenda. Ramaya taraba. Waebrania 11 mstari wa 5. Kwa imani. Waebrania 11:5. Kwa imani Enoko alihamishwa. Karabashataraba. Kwa imani Enoko alihamishwa asije akaona uharibifu.
Asije akaona,
Ay, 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 ay.
Alihamishwa.
sipasi hata kuona.
Alihamishwa.
Aliamshwa asije akaona,
Wakati wengine yeye uharibifu unapofika ile maeneo anaondolewa, unadili na wengine alafu anarudi baadaye anakuja kuzika wanawake. Aliondolewa kwenye biashara sasa akapata hasara wanayopata wengine. Alihamishwa asije akadhulumiwa, akaibiwa, akanyang'anywa haki zake kama wapagani. Alihamishwa.
asije akaona
Kuna imani kwa ajili ya kuhamishwa.
Yes.
Kwa imani Enoko alihamishwa. Unahitaji imani ili uhamishwe.
Ila brakate.
Imani ndio inayo, imani katika Mungu na uaminifu wake ndio inayokuhamisha kwenye uharibifu unaowakuta majirani zako na wengine wasiomwamini Mungu.
Lebrakatoz hakaragama. Yes.
Usiseme ila ni wengi, kifo cha wengi ni harusi, harusi wapi?
Ratosha.
Hiyo ni harusi kwao.
No.
Kwetu uharibifu unaotokea kwa wengine hauna ruhusa kwetu. Kwa imani Enoko alihamishwa. Kuna imani inayohamisha watu wasipatwe na mabaya yanayowapata wengine.
wala kuona.
Wala kuonekana.
Kwa sababu Mungu alimwambia.
Kwa sababu Mungu, kwa sababu sema Mungu.
Mungu.
Sema tena Mungu. Sema Mungu alimhamisha.
Mungu.
Sema tena Mungu.
Mungu.
Sema tena Mungu alimhamisha.
Mungu.
Sema mwaka huu kwa jina la Yesu na miaka yote niliyobakiza duniani, magonjwa yatakapokuwa yanapita kwenye eneo lolote, Mungu atanihamisha.
Mwaka huu kwa jina la Yesu na miaka yote niliyobakia duniani, magonjwa yatakapokuwa na eneo Mungu sitavuta roho ya magonjwa, matatizo yanayopata yatakapokuwa na zura zura, Bwana atanihamisha, hatanipata mimi.
Sitavuta hewa ya magonjwa. Matatizo yanayopata wengine yatakapokuwa yanazurura, Bwana atanihamisha, hayatanipata mimi. Kuna imani kwa ajili ya kuhamishwa kutoka kwenye mabaya na uharibifu. Kwa sio kalika kusikia unasema unajua hali ya hewa siku hizi imebadilika, watu wote wana mafua, ni wao. Unajua bwana, yani sasa hivi imetokea ugonjwa wa tumbo, watu wanaharisha damu, ni wao.
Sawa.
Hayakuhusu. Ikiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafakarini yaliyo juu, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na uhai wa Kristo ndani ya Mungu.
Yes. Yaliyo juu. Na uhai wenu.
Ndani ya nani?
Mungu.
Wakolosai sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 3. Yatafakarini yaliyo juu. Achana na hizi biashara zinazoendelea huku. Hela ipo. Yaani kile biashara zinakufa, yaani uchumi unadorora, yaani kwa kweli. Achana na hizo taarifa za huku chini.
Sawa.
Taarifa ya mbinguni nasema Bwana atazibariki kazi za mikono yako.
Likradibeka akradibeka
Atakubariki mjini, atakubariki mashambani, atakubariki uingiako, atakubariki utokako, atabariki kapu lako la unga, uzao wa tumbo lako na uzao wa nyama wako.
suprano manga telebras.
Aya karaba. Atakufungulia hazina zake nzuri ambazo ni mbingu na kunyeshea mvua yako kwa wakati wake. Kwa hiyo utakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji, uzao matunda yake kwa wakati wake, ambao jani lake halinyauki. Hakuna msimu wa hela na msimu wa hali mbaya. Na kila alitendalo, na kila alitendalo, na kila alitendalo.
Litafanikiwa. Litafanikiwa.
Hiyo ni Zaburi 1, 2, 3. Hili ndo agano. Sema alama ya uaminifu.
Alama ya uaminifu.
Sema tena kwa sauti.
Alama ya uaminifu.
Hiyo alama ya uaminifu sio ajenda ya kwanza. Mungu hajaanza kuwapa watu wake alama ya uaminifu kwenye kizazi hiki cha siku za mwisho. Ni mtaratibu wake. Kutoka sura ya 12 Mungu aliweka alama ya uaminifu kwenye nyumba ya kila Mwebrania aliyekuwa Misri. Wakati mharibu alipokuwa anapita nchi ya Misri, kuwa wazaliwa wa kwanza wa wanadamu, wa wanyama hadi mimea, kila kinachoitwa cha kwanza kilikuwa kinakufa. Kwenye nyumba za Waebrania kulikuwa na alama nyekundu, kulikuwa na uzi mwekundu, kamba nyekundu, damu ilikuwa imepakwa kwenye mimo ya malango ili mharibu asiweze kuingia. Kila alipokuwa akiona damu anaruka, anaruka juu yake. Ndio inaitwa cross over.
Over.
Cross over. Ruka, pita juu yake. Usiguse, usikanyage, usisogee. Don't touch them. Usiwaguse. Bwana anaweka alama juu yako jioni ya leo.
Amen.
Anaweka juu ya wazazi wako na ndugu zako, juu ya uzao wako na watu wa nyumba yako.
Amen. Amen.
Magonjwa hayatawapata, uharibifu hautawapata. Chochote kisichokuwa na msingi mbinguni hakitawagusa watu wa nyumba yako. Kama alivyomwambia Yoshua kwenye Yoshua 1:5, kama nilivyokuwa na mtumishi wangu Musa, ndivyo nitakavyokuwa na wewe. Hapata kuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Natabiri juu yako, magonjwa hatasimama mbele zako.
Amen.
Natabiri juu yako, umaskini hautasimama mbele zako mwaka huu.
Amen.
Hasara hazitasimama mbele zako. Kuibiwa hakutasimama mbele zako. Kuvunjika kwa ndoa hakutasimama mbele zako. Kila vurugu inayovuruga wengine mwaka huu kwako itapiga goti kwa jina la Yesu. Hapata kuwa na atakayeweza kusimama mbele zako. Kila ulimi utakayeinuka kuhukumu umeshahukumiwa kuanzia muda huu. Kwa jina la Yesu Kristo ambaye ulimheshimu na kufunga siku 21 ikiwa leo unahitimisha upako huu na neema hii, kama baba wa nyumba hii, kama mtu niliyeaminiwa na Mungu kumdhihirisha kupitia ABC, na tabiri juu yako ya kwamba itakuwa heri kwako, itakuwa heri kwako, itakuwa ustawi kwako, itakuwa maendeleo kwako, kutakuwa na ubora kwako, kutakuwa na utele kwako, ila mashaka mabaya.
Amen. Yakatalaba.
Na Bwana atayahimiza mambo haya kutokea kuanzia sekunde hii kwa jina la Yesu aliye hai.
Ah, Sara baba.
Kwa hiyo kila nyumba ya Mwisraeli kwenye Kutoka 12 haikuguswa. Mharibu Alipokuwa akiona damu, anaruka juu yake, cross over. Pass over. Pass over. Pita juu. Usisogee, usikaribie. Pita mbali. Don't touch it. Usiwaguse. Ndivyo itakavyokuwa. Maana Biblia inasema kwa maana Pasaka wetu ambaye ni Kristo Yesu amekwisha kutolewa. Yesu anaitwa Pasaka wetu. Yule kondoo kutoka 12 anaitwa Pasaka. Anasema mchinjeni Pasaka. Sio Pasaka, sio sikukuu. Pasaka ni jina la agano. Ni jina la mkataba kati ya Mungu na watu wake. Kwa hiyo yule kondoo aliyechinjwa alikuwa anaitwa Pasaka. Kwetu sisi agano jipya, Yesu alishachinjwa. Pasaka wetu, mwana kondoo wa Mungu aichukue dhambi ya ulimwengu. Yesu alishachinjwa. Ufunuo sura ya 5, Bwana Yohana anasema alimuona mwana kondoo. Alikuwa anauliza hakuna mtu akufungua kitabu. Akasema nani atakayefungua muhuri za kitabu hiki? Maandiko yanasema akawa analia kwa sababu hakuonekana aliyeweza wala aliye na CV ya kuweza kufungua kitabu. Wakasema usilie, kwa maana yuko Simba wa kabila la Yuda. Yeye ameshinda ili apate kuzifungua muhuri za kitabu hiki. Alafu akapita kama mwana-kondoo aliyekuwa amechinjwa. Ndio ikaja ile mstari wa 9 sasa. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe mwana-kondoo wa Mungu uliyechinjwa, na kwa damu yako ukamnunulia Mungu. Sema kwa damu.
Damu.
Sema kwa damu yako ukamnunulia Mungu.
Damu. Ukamlilia Mungu.
Oh, kila aliyeokoka amenunuliwa. Amewekwa kwenye karantini ya kiungu. Zile karantini za wanadamu kwamba jifungie ndani ugonjwa upite, sisi tuna ya kwetu ambaye hatuhitaji kujifungia kwenye za kwao. Tuko karantini.
Makatala
Tuko salama. Zaburi ya 91, aketie mahali pa siri pa aliye juu
Mm.
atakaa katika uvuli wake mwenyewe. Nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na nguvu, Mungu wangu nitakayemtumaini. Kwa maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na tauni iharibuyo vizazi. Tauni ni magonjwa ya kuambukiza yote tunayofahamu duniani. Kwa maana atakufunika kwa manyoya yake na chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Kinachopaswa kudhuru ni kinachoweza kumdhuru Yesu. Kinachopaswa kuletea matatizo ni kinachoweza kumletea matatizo Yesu. Kinachoweza kusababisha pekee ukapata shida ni endapo utatoka ndani ya Yesu. Ila ukikaa ndani ya Yesu, hakuna silaha itakayofanyika juu yako ukafanikiwa. Hakuna ugonjwa, hata kama utakuja ugonjwa ambao ukimpata mtu jioni amekufa, wala usijali, wala usihangaike. Hata ingekuwa ni Ebola, Ebola ambayo ukimgusa mtu bahati mbaya na wewe unaanza siku hiyo hiyo. I tell you with the authority in the name of the Lord, nakwambia kwa mamlaka ya Bwana.
Mm. Ama.
Mimi huwa na ujasiri wa ajabu, nasema kitu pekee ambacho kinaweza kukufanya ukahisi wewe ulikufa ni endapo utaona mimi nimekufa. Kama mimi siwezi kufa, don't worry. Ukiniona nimekufa, tumezika mchungaji Dickson, anza kujiandaa kufa. Ila ili mradi niko hai, uruhusiwi kufa. Ukifa ni uzembe. Mimi hapa swala simsumbui Jehova. Hii ni level Mungu ameshanipa.
Sawa sawa.
Wote alionipa Bwana sikumpoteza hata mmoja, isipokuwa yule mwana, yule mjinga atakayejitoa ABC basi.
Yes. What?
Ila atakayekaa chini ya huu mwamvuli, I tell you, kinachoniua ndio kitakachokuua. Kisichoniua kitakuua. You are safe.
I'm sorry.
Nakwambia, labda tu ufanye mchezo, uache utoke ABC, uache fundisho tunalokupa, uache utakatifu, uache ukamilifu, uache kutembea na Mungu, usingizie hali ya uchumi, uache kutoa, uache kila kitu. Zaka unajua sipati, haya, umejitoa. Kujitoa sio kuacha kuhudhuria tu, ni moyo wako kutokuwa na madhabahu hii. Ila kama utaambatana na sisi kwa uaminifu, nakwambia ukiona mimi nimekufa ndo alama ya kwamba ABC imekwenda na maji. Ila nje hapo haitatokea. Uwepo wa Paulo kwenye ile mashua iliyokuwa haina uelekeo, watu wameanza kutupa mizigo, watu wamekata tamaa.
Uh-oh.
Aliwaambia, alitumia maneno fulani. Alitumia maneno gani bwana Paulo? Akasema, wanaume, wanaume msiogope, hatapotea hata mmoja.
Yes. Yeah.
Kwa sababu mimi nipo. Yule Mungu ninayemtumikia na malaika wa yule Mungu ninayemtumikia amenitokea leo, akaniambia waambie wasiogope, kwa sababu hatapotea hata mtu. Nisikilize mimi, Mungu wa Paulo ni Mungu wangu, Mungu wa Bwana Yesu ni Mungu wangu, ndio aliyenituma nikaanza hii kazi.
Aliyenituma ni taasisi ya ABC. Nikuza swala rahisi, haiwezekani kuanzisha kitu kikakaa kama hiki kama.